Back to Safra Gathimiti YouTube channel, SOG TV na Karuruma TV. Tuko mara nyingine hapa na Hagai, mkubwa wa Bunge la Mwananchi. Na unajua huyu ndio ule mtu ambaye anasemaga kitu kitrend anataka kukuja kuongelea. Sasa kwa saa hii guys, manze, mnajua saa hizi Apostle Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center ni pasta mkubwa sana manze, lakini saa hizi kuna trend sana penya kwenye social media that Pastor Ng'ang'a, yes, anahubiri poa, but amekuwa akitusi watu kwa sana. So sijui kama mnakubaliana na hiyo kitu manze. Pastor Ng'ang'a ni pasta mzuri, amekuwa akipeana teachings poa, lakini amekuwa so far akitukana watu kwa sana. Hata juzi tuliona kuna mama mwingine alikuwa anampea warning, anamwambia we pastor, unakuwa ukihubiri fiti, lakini imefika mahali unatukanana sana na watu wa Mungu ni wakusameheana. So tuko na Hagai hapa tuambie kama Pastor Ng'ang'a anafanyaga fiti kutukana na watu ama iko namna gani? Mambo vipi?
Salama salimini ndugu yangu, niko salama salimini, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa maisha.
Uko aje?
Ndio.
Wanakujua kama nani?
Mie ndio spika Bunge la Wananchi la Kitaifa, Hagai, Bwana Hagai Kenya.
Tusonge songe hivi.
Ndio.
Bwana Hagai, nataka tuangalie kamera vizuri pale hivi. So
Natumai niko salama salimini kwa nini yenu, runinga zenu. Asante.
Bwana Hagai, tumeona hii story, umeona hii story ya Pastor Ng'ang'a vile hautawahi kosa Pastor Ng'ang'a akitukanana kwa tweets zake.
Ni mambo ambayo yanastaajabisha sana kuona mtumishi yake Mwenyezi Mungu Subhana Sultan anatusi watu na watu wanaenda kwa hiyo kanisa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni mambo ambayo yanarudisha Ukristo nyuma, na kwa hivyo mimi nasema wale ambao wanashiriki kule mimi kwa upande wangu sioni kama hiyo ni kanisa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia matamshi yake ni kinyume sana na ile vile yetu tunamjua kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu. So mambo ambayo yanaendezwa na Kasisi Ng'ang'a, jameni, mambo ya matusi hayatufurahishi kabisa kama sisi wa Kenya, mimi kama Mkristo.
Kwa nini hawafurahishi? Kwa nini wewe hakufurahishi kama Mkristo?
Wajua kama wewe umesimama pale na unasema unahubiri Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu, unaweza kosoa mtu ambaye anafanya dhambi bila kumtusi. Lakini kama ni mambo ya kutusi, mambo ya kukejeli viongozi wetu na kuwatakia mabaya, nilisikia akiongea vibaya sana kwa viongozi wetu. Ni mambo ambayo yalinistaajabisha sana, na kwa hivyo alisema sijui viongozi wengine ni takataka, sijui wanasema nini.
Kwani aliongea nini kuhusu viongozi?
Na lazima tuheshimu viongozi wetu na viongozi wetu pia.
Lakini hapo wacha turudi nyuma hapo. Hapo penye alitukanana alisema viongozi ni takataka, alikuwa anatukana, alikuwa Oscar Sudi. Ni wakati Oscar Sudi alisemaga that yeye angepewa chance na serikali angenyamazishaga wale jenzi wote wenye walikuwa wanapost president akiwa kwa jeneza, unaona? So Oscar Sudi ni kama Pastor Ng'ang'a alisemaga, ni kama akipewa hiyo opportunity angeua most of Gen Z, na ndipo alimtukanaga hivyo.
Sikatai, mabaya hajibishwi na mabaya, ndugu yangu. Yule ndugu yetu Mheshimiwa Sudi, pia ningependa kuambia viongozi wetu ya kwamba jameni, yale matamshi mnayoyasema muyaangalie kabla muyatamke. Kuzaa mtoto kufika vile wewe umefika sahihi, unajua si mambo rahisi kabisa. Rongo kweli, kulea mtoto afike enzi tumefika.
Ni kweli.
Na mimi nashukuru mamangu sana na wale ambao walinisaidia, babangu ingawaje aliniacha bado nikiwa changa, lakini nawashukuru sana kwa sababu kulea mtu na akuwe mtu mtiifu, kwa sababu tabia zetu za sisi kama binadamu inaanza na viongozi, inaanza na familia. Kama hujalelewa sawasawa pale katika familia, hutawahi kuwa mtu ambaye anatii sheria. Kwa hivyo nikirudi kwa mambo ya Pastor Ng'ang'a, ningependa ahubiri mambo ya Mwenyezi Mungu na aheshimu wa Kenya kama aheshimu binadamu, mambo ya matusi yapunguze. Ahubiri maneno tu ya Mungu, lakini mambo ya kuingia mambo ya ndani ambayo hayafai, hatu angalie na watoto wachanga kwa nyumba, hafai hayatamke.
Lakini Pastor Ng'ang'a akitukanana, naona kama anatukanana kulingana na vile watu wanakuwa wakimkasirisha kwa sana. Na wewe unakumbuka hata kwa Biblia, Yesu alipopata watu wakiwa wamefanya dhambi kwa kanisa, aliwachapaga viboko. Mimi nadhani Pastor Ng'ang'a ni viboko anakuwa akichapa watu wa kanisa lake.
Hapana, hapana, hatuwezi fanya hiyo. Ni jukumu lake kuhubiri maneno sawasawa kupitia Biblia ya kwamba yale ambayo mnatamua Anayoyatamka hayaambatani na maagizo yake Mwenyezi Mungu. So mimi mambo ya matusi hayo siwezi ungana mkono. Ati Yesu alichapa watu kwa kanisa, sasa wewe pia utusi watu? Hapana, hapana. So mambo kama hayo mimi siyaungi mkono. Mimi kama spika wa Bunge la Wananchi na kama Hagai, mimi siungi mambo kama hayo mkono hata kidogo. Yeah.
Haungi mkono.
Siungi mkono mambo ya matusi.
Lakini Pastor lakini kitu yenye inanifurahisha ni moja.
Huwa hata wale ambao
Pastor Ng'ang'a hata kama anatusianaga, tunapataga Pastor Ng'ang'a mwenyewe hata kama anatusiana pale kwa kanisa, still ako na followers. Kwa nini unadhani hata Pastor Ng'ang'a licha ya kutukanana kwa chachi yake anasemaga kwanza, kuna vile anasemaga usilete coins kwa kanisa yake, wewe ni takataka bure, kwa sababu mnaenda mnakula nyama choma na huko mnafanya raha, mnaletea Mungu takataka. Unafikiria hapo na hapo aje?
Ni mambo ambayo hayaambatani sana na Ukristo.
Kwa nini?
Hata mambo ya sadaka. Unajua mambo ya sadaka ni roho ya mtu. Ukisoma hata Biblia unaangalia Mwenyezi Mungu amekubariki kiwango gani na unatoa, na Mwenyezi Mungu amesema unatoa kwa hiari na unatoa 1/10. Hivyo ndio vile nafundishwa. Mimi ni mwana seventh day. Na hivyo ndio vile tunafundishwa, unatoa kwa hiari na unatoa yale kulingana na vile Mwenyezi Mungu amekubariki. So mambo ya kulazimisha ya kwamba wale ambao wanakuja kwa kanisa yako lazima watoe kiwango hiki, lazima watoe kiwango hiki, ni kinyume sana, ni kinyume sana na maagizo au miundombinu ya Ukristo. Ni mambo ambayo yafaa yapingwe.
So
Na wale ambao wanaenda hiyo kanisa, jameni, hata mimi saa zingine niwaangalia kwa runinga nashangaa, jameni, hawa Wakenya.
Kwa nini?
Hawa Wakenya ni Wakenya aina gani?
Kwa nini?
Kupitia yale matusi na mambo kama hayo, je, Mwenyezi Mungu roho yake iko hapo ndani kweli? Ukisikia mambo yake ya matusi ni kinyume sana na maadili ya kikanisa.
So sidhani mtazamaji wetu wa SG Media TV, SOG TV na Karuma TV, sijui kama mnakubaliana na Hagai. Wewe unafikiria Pastor Ng'ang'a anafanyaga vizuri wakati anatukanana pale kwa church yake? Si mara moja tumeona video zake zikitrend pale akitusiana kwa kanisa. Wewe unadhani kwa comment section, unadhani anafanya kitu poa? Na ndiposa tuko hapa na Hagai atuambie kama yeye juu yeye ni Mkristo, kama hiyo ni jambo poa. Wewe kama Mkristo tuseme unaweza ambiaje Pastor Ng'ang'a?
Nikiongezea kwanza pia namshukuru kwa upande mwingine, amekuwa akisaidia wale ambao hawajiwezi katika kanisa yake, community social responsibility, na hapo naunga mkono. Lakini binadamu pia huwezi kuwa mabaya sana, huwezi kuwa pia mzuri sana. So yale ambayo amekuwa akifanyia, yale ambayo amekuwa akifanyia watu ambao wanahubiri huko kuwasaidia, haswa wale ambao wamelemewa, pia ni mzuri, lakini apunguze tu maneno ya matusi na kukua agiteta, yani kuwa kama mwana mtu ambaye sijui niseme aje. So apunguze tu hiyo, lakini mambo yake ya community social responsibility kusaidia jamii hiyo ameweza na amesaidia watu wa Kristo, wana kanisa wake, na huenda kupitia hayo ndio maana yake bado wanaenda pale.
Juu
Huenda kupitia hayo
Kwa sababu ninaona watu wengi bado wanaenda kwa hiyo church yake. Apart from Pastor Ng'ang'a kutukanana, bado Pastor Ng'ang'a kuna uzuri wake.
akona uzuri yake, sio kwa ya kusaidia watu.
Unaonaga?
Unajua kuna makanisa mengine wale ambao wanahubiri huko, the church pia kanisa lazima iingiane na mambo ya community social responsibility, kwa sababu kanisa pia isikue. Mwenyezi Mungu pia anasema wale ambao wanakuja kuhubiri, wale ambao wanakuja kuniomba katika jumba langu, pia muangalie maslahi yao. Na mimi nashukuru sana amechukua kipawa hiyo na kuwasaidia. Pia hapo ndio huenda saa zingine wanakujaga kwa hiyo kanisa. Ni mambo ambayo yananistajabisha sana nikiyatazama, nikiwa kule nyumbani na pia katika simu yangu ya mkononi.
Na Pastor Ng'ang'a anasemaga yeye ni komanda. Kuna mama alisema aache kujiita komanda. Kuna mama tunaona amempewa nini asijiite komanda. Wewe unadhani Pastor Ng'ang'a anasemaga yeye ni komanda?
Nasikia akisema yeye ni komanda. Pengine wajua watu wako na majina ya kitani. Kuna wengine wanaitwa jenerali, kuna wengine wanaita chief. Wajua hayo ni majina ya kile ningependa kuambia Pastor Ng'ang'a, cha muhimu ni kwamba ahubirie watu kweli, ahubirie watu maneno ya Mwenyezi Mungu, aonyeshe watu mkondo ambao inaweza peleka watu kwa Ukristo na kujenga watu Kikristo kwa jamii. Yale ambayo anafanya kusaidia jamii ambao hawajiwezi, mimi nayaunga mkono, lakini mambo ya matusi apunguze.
Lakini Pastor Ng'ang'a mimi naonaga ni komanda kwa sababu Pastor Ng'ang'a ni komanda kwa sababu ukiangalia wakati Barabara ile nimepitia kule ilibomoa petrol station nyingi, maduka zikabomolewa nyingi, lakini kanisa ya Pastor Ng'ang'a ilizungukiwa na barabara na ikuguzwa. Huoni huo ni komanda, huoni anatishia gava pale.
Pengine pale hakuna mwananchi yeyote ambaye anaweza tisha serikali, hawezi. Pengine ako na umiliki wa hiyo ardhi, huwezi jua, huwezi jua. Pengine ako na umiliki na akiwa na umiliki ako na haki ya kukua hapa.
Wow. So guys, hivyo ndivyo hali ilivyo manze, na tunasema manze, mkeep it locked hapa kwa Safala Gathimiti TV manze, tutakuwa tunachambua mambo ya politics na vitu ambazo zina trend hapa ndani ya SOG TV na Karuruma TV. Till we meet on the next time, I go by the name Safala Gathimiti. Na wewe?
Spika Hagai Kenye, Spika wa Bunge la Wananchi.
Yeah, man.